Katika eneo la Manguo katika barabara kuu ya Nairobi Nakuru. Haya yanajiri baada ya ajali nyingine kutokea siku ya Alhamis eneo la Limuru ambapo watu watano walifariki. Chanzo kikuu cha ajali hii kimetajwa kuwa mwendo wa kasi wa madereva. Wakazi wa eneo hilo wametoa wito kwa mamlaka ya barabara KENHA kuweka vidhibiti mwendo kama tahadhari kwa madereva kupunguza mwendo wa kasi. Akithibitisha ajali hii, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Limuru Mary Gachie alitoa wito kwa madereva kuwa waangalifu wanapotumia barabara na kuwa waangalifu zaidi kuzingatia sheria na kanuni za trafiki.
Kuta mtu anakuja kabisa bio prrrr, naye mwingine anakuja anakanyaga breki. Kwa hivyo anastukia mara moja kuna kitu mwenzake amekanyaga. Kwa hivyo hapa suluhisho hapa sio kitu ingine, ni madereva wawe waangalifu, wawache tu kuoverlap na waache tu kuja na speed na waache overtaking, kwa maana hapa uki overtaking hauoni mwenzako pale vile amekuja, na hiyo ndio inaleta shida kubwa hapa. Nafikiria kama Kenya wataweza kubali waweke tu bump hapa. Wakiwekea hii watu mabump hawatakimbia, kwa maana mwenye kutoka juu, pengine mtu amelala akikuja usiku mzima na masaa imemkimbiza na ile kona ni sharp sana. Kwa hivyo tukiwekwa tu bump kidogo kidogo hivi itakuwa ni afadhali, kwa maana hapa vitu zinaongwa sana, mbuzi nini, watu wamekufa wengi hapa. Kwa hivyo si ajali ya kwanza kutokea hapa. Hata una gari imewekwa hapa sio kitu ingine, ni ilani ya mtu asikimbie ama asi overtake.
Or rather the users of our roads, to prioritize safety and also to observe speed limits, as well as paying attention to the roads they are using. That is to mean to be aware of the road conditions, especially at this time when we have rainy season.
Tuangazie taarifa nyingine. Mahakama ya